Asante sana Mheshimiwa Kiptanui, karibu.
Kwa family, Right Honorable Prime Minister, our governor na viongozi wote walio hapa pamoja na women rep wetu. Nachukua nafasi kusema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yangu yatakuwa ni machache mno. Nimekuja hapa kama rafiki wa familia, nitoe rambirambi yangu na family kwa huyu mzee ambaye amelala. Oto mamwa chachuk komi chorwa nebo family nikekuren Robert Ngisirei, alikuwa waziri wa kaunti ya Uasin Gishu, amesema ni rafiki ya familia, ametoa pole. Huyu mzee mwenye amelala tunaweza sema maneno mengi sana. Ya kwanza alikuwa ni mzee wa bidii, mwanabiashara hodari, na alitembea kila mahali Kenya na neighboring countries akifanya biashara. Na hakusoma, lakini alifika Kampala na hakusoma. Sisi wengine ambao tuko hapa tumesoma na hatujawahi fika Kitale. Na mzee hakusoma akafika kila mahali. Ni funzo kwetu sisi wote. Ya pili, kuna father amesema hapa, mzee alikuwa ameoa bibi wanne. Machame sine kanisa lakini kanyamwa. Kitun kwonyik ang'wan ako tindoi lagok chesere. Ako kirib tugul na akasomesha watoto wote mpaka wakapata kazi. Wewe mzee umekaa hapa, umeoa bibi moja, watoto wawili watatu na wasomi, iko makosa. Kale akotemenen chepyoset agenge ak lagok che ng'ering amatemene masit nemasoman. Ikilgei, ongekilgei nebo iman. Ara komorobochi, mangen sine pastor, machame sine kanisa ketun chepyosok aeng, lakini ngiker komero ale mi tai netinye chepyosok chesere. Ili nikae chini, nashukuru baba sana. Yeye amekuwa rafiki wa hii familia kwa miaka mingi. Nakumbuka tukifanya siasa hapa pamoja na kina Mika Kigen, baba alikuja kutusaidia hapa, tukashinda former Biwott that time, roho yake ilale mahali pema peponi, akatusaidia. And tuliposhinda, baba anasema asante sana, ukanipatia nafasi nikaserve kama assistant minister katika wizara ya Environment and Mineral Resources under Michuki, na bado tunasema asante mimi na wakaji wa area hii kwa hiyo kazi. Wakati ilipofika kutafuta watu ambao wanafanya kazi katika kazi ile ilikuwa inaitwa Independent Boundary Review Commission, msichana wa hii familia tuliposukuma kama wanasiasa, hatukujua kwamba mzee alikuwa na uhusiano mkubwa na baba. Ndio msichana Irene akapata kazi kuwa commissioner katika IBRC, na tunakushukuru sana baba. Hata juzi akiwa IBC tunajua ulifanya kazi kubwa, na kama vile familia wamesema, nafikiri maneno mtamaliza, ndio msichana wa hii familia arudi nyumbani. Ya mwisho, ni mzuri kuwa na marafiki. Sisi tukiwa hapa tunajua watu wa baba ni kina nani. Kuna Joseph Ruto hapa, Diad. Kuna Mika Kigen, kuna Tolgos hapa. Hata tukijaribu kupatisa kwa ile chama ingine walikwama huko. Sijui uliwapatia nini. Lakini ni vizuri kukaa na marafiki. We really appreciate na tunakushukuru sana. Ya mwisho, tunakuombea as you campaign across this continent, tunakuombea ili upate hiyo kiti kuwa chairman wa African Union Commission. Tuko na imani kwamba utapata hiyo kazi na utakuwa zaidi ya marais wote. Wewe utakuwa African leader na tutakushukuru sana. Na ya mwisho tunakushukuru pia kwa kujiunga na the current president William Ruto katika hii serikali ya broad based government, na tunajua mambo mengi itakuwa mazuri. Kwa hayo na mengi alingongwe big up korone konga mukiori boter poyodon kokiribo kabisa ngakitiletab Kamlesh kokichoma missing kongoi missing. Mungu awabariki, asante.
Asante sana. Gari KAP 801A.